Tuambie maandalizi yenu kuelekea kwenye mshindi wa tatu wa Ngao ya Jamii.
Oh, chochote ambacho kimetokea kwanza kimeshatokea na tunajisikia vibaya kwa sababu tulikuwa tume Haya, chochote ambacho kimetokea tayari kimekwisha tokea. We feel bad kwanza kwa disappoint mashabiki wetu ambao walikuwa na mategemeo makubwa na kile ambacho tulikuwa tumejiandaa nacho, lakini mwisho wa siku lazima maisha yaende. Tumefanya recovery baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Young Africans na kutoka hapo tumeendelea na session yetu ya mazoezi kawaida. Tunasubiri kuona mchezo wa mshindi wa tatu utatuweka kwenye nafasi gani, na imani kuanguka kwetu kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa nusu fainali ndiko ambako kuna tucharge vizuri kuelekea kwenye huo mchezo. Kwa hiyo hatujaumia sana, ijapokuwa tumekuwa disappointed kutokana na hali halisi, lakini tuna imani kwamba ni namna bora ya sisi kuanza vizuri kwenda kwenye kujitafuta kwingine, kwa sababu utakapokuwa umeteleza kwa mara ya kwanza ndio utakuwa na ufumbuzi zaidi. Waswahili wanasema matatizo ndio kipimo cha akili. Kwa hiyo tumeshapata hiyo changamoto, tumejua wapi pengine tumekosea. Obvious tutajiandaa vizuri kwa ajili ya session zinazofuata na tuna imani tutaanza ligi kwa kishindo.
Labda tutegemee mabadiliko makubwa kwenye mchezo huo wa kuwania mshindi wa tatu.
It's obvious, na ndio maana nimesema kwamba wakati mwingine matatizo ni kipimo cha akili. Wana timu nzuri wote ambao wamekuja huku, ni best four teams ambazo zimefanya vizuri kwa msimu uliopita. Kwa hiyo kucheza dhidi yao ni mechi ambazo zinahitaji hesabu kali, kwa sababu hata kwenye ligi kuu ikifika hatua kwamba unacheza na Simba, Yanga au Singida na wewe ni Azam Football Club, ni mechi ambazo tunakuwaga na approach ambazo ni smooth sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetupa changamoto ambayo tunatakiwa kuigeuza kuwa changamoto ya kufanya vizuri na sio disappointment. Tutabadilisha baadhi ya vitu. Kocha wetu, benchi la ufundi wamekuwa wakifanya kazi zao kadha wa kadha, wamejaribu kuangalia videos na makosa ambayo tuliyafanya. So obvious kwamba mchezo wa mshindi wa tatu utakuwa ni mchezo wenye hadhi ya kuangaliwa.